Mpaka sasa mechi takribani 62 zimeshapigwa katika ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara, timu zikipata ushindi mara 48 wakati zikitoka sare mara 14 na kupoteza mara 48. Takribani mabao 101 yamefungwa mpaka sasa katika raundi ya 7, ikiwa leo tunaelekea katika raundi ya 8, na pointi ambazo tayari zimekusanywa na vilabu ni takriban pointi 158, msikilizaji. Hiyo ni ligi kuu ambayo pia leo inaendelea leo baada ya kukutajia msimamo jinsi ulivyo. Leo kutakuwepo na michezo takriban mitatu ambapo itapigwa katika viwanja mbalimbali. Ihefu wenyewe watawakaribisha Namungo FC. Ihefu watakuwa nyumbani katika uwanja wao wa nyumbani wa Sokoine kule mkoani Mbeya, ambapo watawakaribisha Namungo FC kutoka mkoani Lindi. Game inapigwa saa 8 kamili za mchana wapa leo. Lakini game nyingine ambayo itapigwa saa 10 itawakutanisha Coastal Union kutoka mkoani Tanga, ambao wenyewe watakuwa Mkwakwani katika uwanja wao wa nyumbani kupepetana dhidi ya Gwambina kutoka Misungwi mkoani Mwanza. Game ambayo itahitimisha michezo ya leo itawakutanisha wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar ambao leo wanawaalika Mbeya City kutoka mkoani Mbeya jioni saa 10 kamili katika dimba la Kaitaba Stadium hapa hapa mkoani Kagera. Hizo ndo mechi ambazo zitapigwa leo msikilizaji, ambapo pia tukiachana na mechi za leo, kesho kutapigwa michezo pia. Katika siku ya kesho katika uwanja wa CCM Kirumba kutakuwepo na mchezo kati ya KMC ambao watakuwa nyumbani kucheza dhidi ya Yanga. Yanga ambao tayari wamesafiri kuja kanda ya Ziwa kwa ajili ya mchezo huo. Asubuhi ya leo walipanda chopa kuelekea jijini Mwanza na tayari wameshatua Mwanza pale kwa mapokezi ya nguvu sana. Kama unavyofahamu msikilizaji, hizi timu za Simba na Yanga zikienda tu mikoani huku kwa wenyeji, tofauti na Mbeya City ambao mfano Mbeya City wapo hapa mjini tangu juzi hivi, lakini mapokezi shamla shamla kuelekea mchezo wa leo zinakuwa ni chache sana, tofauti na zile ambazo shamla shamla zinazokuwepo endapo labda Simba amekuja hapa Kagera ama timu nyingine kama Yanga, shamla shamla zinakuwa nyingi. Pale Mwanza pia wamepokelewa kwa shangwe timu ya wananchi. Kama unataka kufahamu pia zile picha nini, basi sisite kunitembelea katika ukurasa wangu wa Instagram pale natumia Yuzzo Sports pamoja na Facebook, utaweza kuyafahamu pia mengi zaidi ya kimichezo msikilizaji. Tumemsikiliza Bumbuli akizungumzia mchezo wao wa kesho tarehe 25, lakini katika siku ya kesho tarehe 25 kutakuwepo na mchezo mwingine ambao utawakutanisha Polisi Tanzania ambao watakuwa wakipepetana vikali dhidi ya Biashara United kutoka mkoani Mara, wanajeshi hawa wa mpakani. Game inapigwa kesho, lakini game nyingine siku ya kesho itakuwa ni kati ya Mwadui FC watapepetana dhidi ya Mafande wa JKT Tanzania. Ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara itaendelea tena katika siku ya tarehe 26, yani siku ya Jumatatu, ambapo Dodoma Jiji FC watawakaribisha Tanzania Prison. Game hii itapigwa katika uwanja wa Samora kule mkoani Iringa, kutokana na uwanja wa Jamhuri pale mkoani ama jijini Dodoma kuwa na matumizi mengine. Lakini pia game nyingine ambayo itapigwa siku ya Jumatatu itawakutanisha Simba Sports Club, ambapo baada ya kichapo ugenini sasa wanarejea katika dimba lao la nyumbani pale uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, kutokana na uwanja wa Taifa kuwa katika marekebisho. Na game hii itapigwa katika uwanja wa Uhuru msikilizaji. Simba watamkaribisha Ruvu Shooting kutoka mkoani Pwani, hawa wazee wa kupapasa na kukunguta. Game ambayo itahitimisha raundi ya 8 ya ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara itapigwa tarehe 26, ambapo Mtibwa Sugar watakuwa katika uwanja wao wa nyumbani wa Jamhuri Morogoro, ambapo watamkaribisha Azam FC kutoka jijini Dar es Salaam. Baada ya hapo raundi ya 8 itakuwa inahitimishwa hivyo msikilizaji. Sasa twende barani Afrika kufahamu kunani huko na kuhusiana na mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika, ambalo kwa upande wa kombe la shirikisho watu ambao ama timu ambazo zimeingia fainali tayari zimeshajulikana, kwa sababu huko Kulipigwa nusu fainali 1-1, hakukuwepo na marudiano. Ilipigwa Horoya wakina Heritier Makambo walikuwa wakicheza dhidi ya Pyramids ya Misri, hawa ambao waliwaondoa Yanga kama unakumbuka kwenye msimu uliopita, na Pyramids waliweza kushinda. Na Horoya, kwa kitu ambacho labda ulikuwa ufahamu, walienda na wachezaji takribani 14 pekee katika mchezo huo wa nusu fainali na wakachezea kichapo. Wachezaji wengine waliobaki wote walikuwa wamepata maambukizi ya virusi vya corona. Lakini pia game nyingine ilikuwa kati ya RS Berkane ambao walikuwa wanacheza na Agadir. Agadir wakachezea kichapo. Hawa ni kutoka, wote hawa ni vilabu kutoka Morocco pale. Agadir akachezea kichapo na mwisho wa siku timu ambayo iliweza kupata nafasi kuweza kusonga mbele ama kutinga katika hatua ya fainali ilikuwa RS Berkane, ambao wanaenda sasa kupepetana katika hatua ya fainali dhidi ya Pyramids. Pyramids ataweza kutoa ubingwa wake wa kwanza kabisa kwa msimu, kwa mara ya kwanza wa klabu bingwa, ndio jambo ambalo linasubiriwa katika mchezo wa fainali ambao utachezwa hivi karibuni. Lakini pia wa klabu bingwa barani Afrika ama CAF Champions League kulikuwepo na mtua ya kwanza ambayo ilipigwa ikishuhudia timu za Misri zikisafiri kutoka Misri kwenda Morocco, zikakutana na vilabu kutoka Morocco, Wydad Casablanca wakicheza na Al Ahly katika mchezo wao wa kwanza. Al Ahly wakashinda ugenini bao 2-0. Game nyingine imepigwa jana ambapo Al Ahly na jana wakaibuka kidedea katika mechi ambayo walipigwa nchini Misri, ambapo Al Ahly wakaibuka na ushindi wa bao 3-1. Na sasa matokeo ya jumla ya mechi zote mbili, yani aggregate, ikawa 5-1. Kwa hiyo Al Ahly wameweza kutinga katika hatua ya fainali ya klabu bingwa barani Afrika, wakati mchezo mwingine ulitakiwa uchezwe leo kati ya Raja Casablanca dhidi ya Zamalek ya Misri, lakini kutokana na wachezaji wengi wa Raja Casablanca kupata maambukizi ya corona, pia serikali ya Morocco iliweza kuiamuru klabu ya Raja Casablanca iweze kuwaweka karantini wachezaji wake kutokana na wengi wao kuweza kupata maambukizi ya corona. Kwa hiyo Al Ahly wenyewe ndo wameshatangulia katika hatua ya fainali. Wanamsubiri mshindi ambaye mechi ya kwanza Zamalek alishinda ugenini dhidi ya Raja Casablanca bao 1-0. Sasa tunasubiri mchezo ambao utachezwa Misri. Vipi Zamalek watafanya vizuri? Na rais wa Zamalek tayari ameshaweka donge nono kama klabu hiyo itaweza kutinga katika hatua ya fainali. Huenda tukashuhudia sasa baada ya Al Ahly kuweza kujibu mapigo kwa kishindo cha ushindi wa jumla ya mabao 5-1 kwenye mchezo wa nusu fainali, kufuatia awali kupoteza kwenye mchezo wa fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, na wakumbuka ilikuwa mwaka 2017 dhidi ya Wydad Casablanca. Kwa jumla ya mabao 2-1. Hiyo ilikuwa 2017, yani dhidi ya Wydad Casablanca. Sasa jana wamejibu mapigo kwa kichapo ambacho walitembezewa cha 2-1 mwaka 2017. Jana wakajibu mapigo na wenyewe wakawatandika bao 5, jumla ya bao 5-1 na kuweza kutinga katika hatua ya fainali. Kunawezekana pia, msikilizaji, nikukumbushe kidogo, kunawezekana pia rekodi ikaandikwa mara ya mwisho taji la ligi ya mabingwa barani Ulaya kunyanyuliwa na timu kutoka nchini Ujerumani, yani Bayern Munich, ilikuwa ni mwaka 2013. Na mwaka 2020 kama unakumbuka wametoa ubingwa huo Bayern Munich ya pale nchini Ujerumani. Kwa hiyo ubingwa wa UEFA Champions League ukarudi Ujerumani, na mara ya mwisho ilikuwa 2013. Sasa umerudi 2020. Lakini pia huenda Al Ahly wakaweka rekodi kama hii ambayo nimekupa mfano hapo. Huenda Al Ahly wakaweka rekodi kama hiyo, kwani ndiyo klabu ya mwisho kupeleka taji la michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ilikuwa mwaka 2013, hivyo hivyo kama kwa Bayern Munich, na sasa wametinga katika hatua ya fainali itakayofanyika nchini Misri, itakuwa ni Novemba 6. Al Ahly wanamsubiri kama nilivyokuambia awali, wanasubiri mchezo wa nusu fainali kati ya Zamalek dhidi ya Raja Casablanca.
watakaokutana Novemba 1, mchezo wa marejeano, endapo tu Zamalek akitinga fainali katika wakati ambao anaongoza goli moja mpaka sasa kutoka katika mchezo wa awali wa ugenini. Ni dhahiri kabisa taji litakwenda nchini Misri, ikiwa ni mara ya mwisho taji kwenda kule lilipelekwa na hao hao Al Ahly, na sasa mwaka huu pia tena Al Ahly ameshatinga fainali na anasubiriwa tu Zamalek ama Raja Casablanca, lakini Zamalek ana ushindi pia, ana ushindi mkononi wa bao 1-0 mpaka sasa. Mshambuliaji Jackson Muleka, hizi ni rekodi tu ambazo nakusogezea msikilizaji. Jackson Muleka, miaka 21, kijana huyu ambaye alikuwa akitumikia TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ndiye kinara wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu 2019-20 akiwa na mabao 7 kwenye michuano hii hapa ya msimu huu. Lakini pia kwa sasa amejiunga na klabu ya nchini Ubelgiji, Standard Liège ya Ubelgiji. Kwa hiyo hayupo tena katika klabu ya TP Mazembe. Anayefuata pia ambaye tayari yupo kwenye mashindano ni Ashraf Bencharki. Huyu anaichezea Zamalek. Yeye ndo anafuata kwenye orodha ya wafungaji kwa ukaribu kabisa akiwa na mabao 5. Kwa hiyo tunasubiri mechi dhidi ya Zamalek na Raja Casablanca, atafanyaje Ashraf Bencharki aweze kumpita Jackson Muleka mwenye mabao 7? Anatakiwa afunge. Kama akifunga labda katika mchezo dhidi ya Raja Casablanca wakatinga fainali, akafunga pia kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly, tunaweza tukashuhudia kiatu cha ufungaji bora kikitoka kwa Jackson Muleka na kuelekea kwa Ashraf Bencharki ambaye ana jumla ya mabao 5 mpaka sasa kwenye ligi mabingwa barani Afrika. Lakini pia ni pongezi kubwa na kwa kocha wa Al Ahly kwa sababu amekuja ameikuta timu iko kwenye mashindano makubwa. Namzungumzia Pitso ambaye ametoka Mamelodi Sundowns akajiunga nao, lakini baada ya kujiunga nao amefanya vizuri kabisa akiwa na klabu hiyo ambapo mpaka ameendeleza. Namzungumzia Pitso Mosimane, huyu alipata donge nono kabisa. Mamelodi walikuwa wanamhitaji sana katika kikosi chao cha Mamelodi Sundowns. Kama unakumbuka msimu wa 2018-19 aliwatembezea Al Ahly kichapo kule nchini South Africa bao 5. Na baadaye wakaja Misri pale wakapoteza, lakini Al Ahly alitolewa. Wakawa wanamtamani sana huyu kocha msimu huu, wakamsogeza pale katika klabu yao baada ya kutoa donge nono, licha ya kuwa alikuwa na mkataba na Mamelodi, wakamchukua pale na rekodi zake Pitso Mosimane akiwa anacheza katika dimba lake la nyumbani, yani akiwa na timu ambayo inacheza nyumbani kwenye CAF Champions League, katika michezo takriban 32 ameshinda michezo 25 akitoka sare michezo 6 na amepoteza mchezo mmoja pekee. Anatoka Mamelodi anakuja Al Ahly, lakini bado moto wake upo pale pale. Bwana, kwa uchache tu nimekujuza kuhusiana na michuano ya kombe la shirikisho na klabu bingwa barani Afrika ambayo kwa namna moja ama nyingine inaelekea elekea ukingoni. Tunasubiri sasa msimu huu 2020-21 mambo yatakuwaje kwa Tanzania. Namungo pamoja na Simba wenyewe ndio wataweza kupeperusha bendera ya Tanzania katika michuano hiyo ya kimataifa. Sasa twende kimataifa moja kwa moja ambapo tuangazie sasa michezo ambayo itapigwa leo.